Vijana katika kaunti ya Kisumu sasa wameanza kutoa hamasisho kwa umma kuhusu kujikinga na virusi hatari vya korona. Vijana hawa jana walitoa mafunzo kwa wafanyabiashara katika soko la Kosawo mtaani Manyatta, ambapo walifunzwa umuhimu wa kutotangamana na kuosha mikono na hata kutumia barakoa ili kujikinga na virusi hatari vya korona. Kulingana na kiongozi wao ambaye ni Philip Pande, alihoji kwamba wanataraji kwamba watazuru masoko yote ili kuwahamasisha wafanyabiashara umuhimu wa kufuata maagizo ya Wizara ya Afya.
Wametufundisha jinsi tunaweza kunawa mikono yetu kila mara na vile tunaweza kukaa umbali na wenzetu, yani social distance yenye inafaa tukae nayo na wenzetu.
Tumefunzwa tuvae mask, tunawe mikono ambao tunaofanya, lakini 1 meter apart hatuwezi kaa sababu hakuna nafasi.
Part of the work that we are doing is to volunteer our skills, to volunteer our time to ensure that the social distancing is enhanced, sanitization material and hand washing facilities are installed. Again, we're encouraging members of the society to keep away from the markets when they don't need to come. Because what we've also found out is that there are people who are just coming to storytell at the marketplace.